Hii ni interview ambayo inakutanisha na msanii wa Bongo Flava Hamadai ambaye hivi karibuni ameachilia kazi yake mpya akiwa amemshirikisha Aslay. Combination yake na Aslay vipi? Tunamjua Hamadai aliyeshine zaidi kwenye The Mafik, Hamadai ambaye walikuwa watatu baadaye wakabaki wawili. Sasa hivi tena yuko yeye anafanya na Aslay. Je, kuna kundi jipya kati yake na Aslay ama ni ngoma moja tu? Vipi? The Mafik imekufa? Imekuwaje? Maana tumemwona Rhino naye ana movement zake akizifanya na hivi karibuni alikuwa kandaziwa kuna misha akiwa anazifanya. Nini kinaendelea? Tunaye Hamadai na tutasikia yote kwenye hii hapa exclusive interview na AYO TV. Mzee kwema?
Kama kawa.
Iko good?
Safi.
Eh?
Yeah.
Mchuchu.
Mchuchu bwana.
Ndio kitu ambacho kipo sasa hivi YouTube, ndo kazi yako mpya inafanya vizuri.
Yani hakipo YouTube peke yake, hakipo Instagram peke yake. Ndio kitu ambacho kipo, yani kinaishi kuanzia mtaani, dunia nzima naweza nikasema.
Okay. Inamuelezea mwanamke fulani mzuri mzuri ule unayempenda na nini kipindi ambacho kuna corona. Kwa nini isingekuja nyimbo ya kuhusu tunawe mikono kuna corona, ikaja nyimbo ya mchuchu?
Tukitengeneza pia mazingira ya hofu sana katika mioyo yetu na sio kufarijiana, tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo pindi ambapo tunatoa hamasa za kuhusu hili janga letu ambalo lipo mbele yetu lililotukabili ambalo ni corona, lakini pia hapo hapo sio kama burudani pia zisifanyeje, zisiendelee. Unapotoa burudani ya mziki mzuri inamfanya mtu kuona kwamba yani vile ambapo, kwa sababu unaambiwa stay home. Sasa kukaa nyumbani alafu patupu tu unaweza kukuchosha ukasema acha niende kwenye mianjo, sio, umeelewa vizuri? Kule ndio unapokutana na mabalaa tofauti tofauti. Na kwa sababu sasa hivi makumbi mengi ya starehe yamefungwa, sehemu nyingi za kujidai zimefungwa, sio, umeelewa? Kwa hiyo ili sasa mtu stay home katika mpangilio mzuri, lazima umpe burudani ambayo hata akikaa nyumbani ana enjoy.
Ana enjoy.
Kwa hiyo mimi nimetambulisha burudani yangu kwa Watanzania na waliopo nje ya Tanzania kiujumla. Lengo kuu katika kipindi hiki cha tulichonacho cha hili gonjwa, basi usiboreke, usijisikie vibaya, usihisi kwamba wasanii pia wamekususa wewe Mtanzania. Mimi kama shabiki yako Hamadai nimeamua kukuletea mziki mzuri, lakini sijauleta mziki mzuri wa kibinafsi nikaimba mimi kama mimi, hapana. Nimemshirikisha Aslay nikiamini kwamba kupitia Aslay na Hamadai katika ngoma hii basi itamfanya mtu yoyote atakayesikiliza aenjoy zaidi vile ambavyo anaenjoy.
Okay.
Yeah.
Unafanya kazi na Aslay, ni wimbo ambao mliutengeneza muda kidogo ama ni hivi hivi karibuni na mkautoa, na mnafanyaje kazi? Ni nyimbo moja tu au kuna uhusiano tena mwingine wa ngoma nyingine au kundi?
Ni wimbo wangu mimi ndio nilitengeneza kabla mwenyewe, lakini baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa mtu katika ngoma hii, basi niliona ni wajibu kumtafuta Aslay kwa sababu ilikuwa pia ni moja kati ya watu ambao nawapenda na nawakubali. Umeona, yani katika mashabiki wa Aslay mimi pia ni mmoja wapo. Yani mimi ni shabiki wa mziki wa Aslay. Kwa hiyo niliona kwamba katika mziki wangu na kwenye hii ngoma natafuta mtu ambaye anaweza kafiti, basi akili yangu, mawazo yangu haraka sana yakamwendea yeye, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na wish kufanya naye kitu hapo awali. Lakini pia sio mimi tu kuishi kufanya naye kitu, hata comments nyingi sana mtaani na sehemu mbalimbali kwa wadau wa muziki walikuwa hilo pia ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanaviona, yani kwamba tunaona kitu endapo ukifanya ngoma na huyo mtu fulani.
Okay.
Ya, kwa hiyo niliona sina budi ya nao wimbo una deserve kumpa mtu yoyote na akatia verse kwa sababu ni wimbo mzuri, acha nimshirikishe Aslay.
Okay.
Na nikamtafuta.
Hakuwa na pingamizi kwa sababu hata yeye pia sijui nilikuwa kwenye kichwa chake, nilikuwa kwenye mawazo yake, sijajua, lakini mimi nimejizungumzia mimi binafsi kwamba ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawishi kufanya nao project. Kwa hata nilivyomfikishia yeye, kwa sababu anaamini mimi nafanya mziki mzuri, nafikiri hicho peke yake kikamfanya a respond request yangu kwake. Ya haikuwa ngumu kihivyo mpaka kukamilisha hili jambo.
Okay.
Yeah.
Safi. Na tunaona Rhino naye anafanya movement zake, ana support vijana kwa namna moja ama nyingine, kwa watu wake mziki na nini, kitu ambacho watu wengi wangetegemea kuwaona nyinyi wawili mkiendelea kuungana ili kulifanya kundi liwe strong. Mwendelezo wa The Mafik umekuwaje? Kama mnatuonyesha picha ambayo tunashindwa kupata majibu sasa, ni kuna utengano, kuna kutokuelewana, au hali ya kiuchumi sio nzuri, kwa hiyo mnashindwa kundi kama kundi, kwa mmejiachia kila mtu afanye kivyake ama vipi?
No comment. Maswali ni mengi. Kichwa kina basti. Acha ni jibu hicho kwa kifupi.
Kundi lipo.
Kundi lipo, The Mafik lipo.
Lipo.
Ila hayo mengine naona kama muda ni mchache. Nitakosa namna ya kuipakulia minyama mchuchu kwa kiasi kikubwa.
Kwa nini hatujaona The Mafik na Aslay ama hatujakuona kwenye project ya Rhino anayoifanya huko?
Kiukweli ni cha kwanza mimi ninachoamini ile ilikuwa ni kipindi ambacho birthday ni anasherehekea birthday yake, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo hata mimi nikiwa na karibia au labda nahitaji kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa namna yangu, si umeelewa vizuri, naweza nikaialika AYO TV, si umeelewa vizuri, kakualika video kwamba leo na sherehe yangu nyumbani, si umenisoma?
Lakini anafanya project endelevu ya kumchukua watu kuwasaidia, sio kitu cha kufanya mara moja.
Mimi nazungumzia ni kitu ambacho alikipata wazo kupitia ile nini yake, birthday yake, si umeelewa vizuri? Ndio nikakupa mfano, hata wewe video unaweza ukawa na namna yako ya kusherehekea birthday yako, na ndio maana ikawa ni jambo ambalo lenye
Lakini si brothers mlikuwa mnaishi pamoja.
hasa aliingiliani na hilo, yani wewe unanichanganyia mambo video, aliingiliani na hilo.
Yaani kwenye shughuli yake wewe huwezi kwenda au kwa sababu alienda kufanyia huko.
Okay, kwanza ilikuwa ni mbali, alafu pili mimi nilikuwa na mitikasi pia. Kwa hiyo nikaona sio jambo la nani.
Okay. Ameisupport project yako mpya?
Kusupport kwa namna ipi?
Kuposti, kuhimiza watu, ngoma kali mwanangu hivi.
Simuoni kwenye, yani siwezi kawa kila muda sipo karibu naye kusema nisikilize basi, nisikilize basi.
Unataka Instagram
Hiyo kuhimiza wewe unayosemea wewe sijajua kwa sababu sina, siwezi nisiwe muongo, si umeelewa vizuri, siwezi jua simu yake inaweza kutumika kwenye hilo swala.
uoni. Wimbo umetoa lini?
Lakini wimbo wangu nimetoa juzi, ina siku 3 sasa hivi.
Wimbo wako umetoa lini? Siku 3, siku 4 kama siku. Kwenye page post.
Ila kuposti ameposti. Ameposti. Ndio maana nasema unauliza maswali mengi. Na nikikujibu kwa mkato mkato pia haipendezi. Kuhusu kuposti, ameposti kazi yangu. Hiyo peke yake ni moja ya support ambayo ameionyesha. Lakini hicho kilichoonyesha kwamba eti anahimiza au anafanyaje, siwezi kujua.
Okay. Yaani kwa kifupi watu walikuwa wanatamani kufahamu uhusiano wenu wewe na yeye kwa sasa wa kikazi upoje, ama kuna shida yoyote, kuna utofauti, kuna nini? Kwa sababu The Mafik ilivyokuja na mlituahidi mambo mengi, yani nyinyi kutengana haiwezekani kwa sababu nyinyi mmeshakaa pamoja, nyinyi mmekuwa hivi. Lakini toka mwenzenu kwa bahati mbaya ameondoka, nyinyi wawili mmeonekana kama sasa kila mtu ana mitikasi yake yani. Yaani kwamba mtu anaweza kaita the band ya The Mafik impigie tena.
Oh, well. Ni hivi. Kipindi ambapo marehemu kipindi ambapo Mbalamwezi ametutoka, hapa katikati tulikuwa na show ya Sauti za Busara, si umeelewa vizuri.
Nikumbuka.
Tuliachia project yetu ya kama The Mafik tukiwa wawili, inaitwa Sasambua, si umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivyo vyote nakukumbusha ni kwamba Vinafanyika kipindi ambapo mshikaji hayupo, tupo wawili sio, umenielewa vizuri?
Nako bado mpo, kwa mpo.
Kwa hiyo hizi mitikasi za hapa na pale, sijui kuachia ngoma, sijui nini na nini, ni vitu ambavyo hata tungekuwa watatu vile vile vingekuwa vinafanyika, sio, umenielewa?
Kwa hiyo sababu.
Yaani sio sababu, yani mtu kufanya. Ndo maana siku hata nakumbusha kidogo nyuma, hata namna ambavyo kifo cha marehemu Mbalamwezi kilipomkutia, ilimkuta kwenye namna ambayo yeye alikuwa kwenye mitikasi yake, sio, umenielewa vizuri? Yaani kwenye mianjo yake, kutoka home alienda studio, kwa taarifa alienda mara studio, alienda wapi, alienda wapi, akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenda hiyo sehemu nyingine, ndio ikatokea kwamba sintofahamu pale, sio, umeelewa vizuri?
Unafaa
Alikutwa na mwili wake ulikutwa jirani, karibu karibu na gitaa lake, sio, umeelewa? Ni usiku, sio, umeelewa vizuri? Ehe, askari wa doria walikuta ule mwili na nini. Kwa hiyo ina maana tungekuwa kila sehemu kama kuku kufatana fatana hivi, na watu tungeondoka wote. Au labda asingeondoka mwanetu kwa sababu tupo pamoja, yani muda wote ile kwamba unataka kugongwa, rudi hivyo. Kwa hiyo hizi mitikasi za hapa na pale sio sisi tu, hata nje huko kwenye makundi ama magroup makubwa unakuta kwamba mwingine ana, yani inaweza kawa leo unachoniuliza hapo ni kwamba kesho ukiona na promote ama natambulisha bidhaa yangu as Hamadai kwamba maana na kikampuni changu nimekafungua au na biashara yangu hii nimefungua hivi na hivi, unaweza kuniuliza tena kwamba imekuwaje hivi na hivi. Kuna Hamadai, yani kuna Hamadai afu kuna The Mafik, kuna Rhino King, kuna The Mafik.
ni mambo ya kawaida.
Ilikuwa kuna Mbalamwezi afu kuna The Mafik. Mimi kabla ya kuwa The Mafik nilikuwa ni msanii ambaye tayari nafahamika na project zangu nimezifanya nyingi tu, si umeelewa vizuri.
Ushafahamika.
Bado nipo The Mafik, pindi tupo watatu nilikuwa bado naachia project zangu kama Hamadai, si umeelewa vizuri. Kaondoka Mbalamwezi, kuna project nimeachia kama Hamadai, nipo kuna project ambayo nimeitoa hapo nyuma nyuma na mwanadada Z Cute, wimbo anakuja, nikatoa wimbo mwingine tena na huyo mwanadada unaitwa Nitalia. Sio, ni Hamadai huyo. Hapo hapo ikatokea ndio hizo sasa Mbua sijui na The Mafik sijui. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sio, umeelewa vizuri? Ni vitu vya kawaida. Yaani hata usipotusikia The Mafik kwamba ikasema nini ile cool kwa muda kadhaa, kwa sababu sisi tulishawahi kula cool ile kwamba na marehemu yupo kama miezi kadhaa hivi mitatu miwili, tumeenda zetu nje, sio, umeelewa? Baada ya kurudi ile nini na nini, tukatoa wimbo ile Chonde Halahala Vuruga, ndo baada ya kutoa ule wimbo ndugu yetu akatutoka.